Halmashauri ya Manispaa Singida imepongezwa kwa namna ambavyo imekuwa ikisimamia vyema miradi ya maendeleo, na hayo yamesemwa na Mkuu wa Mkoa wa Singida Bi Halima Dendego alipotembelea katika kituo cha afya cha Mtipa ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani na kikigharimu kiasi cha shilingi milioni 500.
Tuliona serikali kuu imeweza kufanya kwenye afya, lakini tukasema na sisi kwa mapato yetu ya ndani ambayo tunakusanya hapa mjini tuweze kujenga kituo cha mfano, kituo cha afya kwa ajili ya haya makazi. Ni makazi mapya, tunazidi kukua, na hapa mbele kama mita 300 hivi pana ile bypass ring road itapita, kwa hiyo mji utazidi kuongezeka. Kwa hiyo tumejenga kituo cha afya kwa milioni 500 na sasa hivi tunamalizia tu, tunategemea mwezi Mei tulete huduma hapa. Hapa tulipo ni OPD. Naona tumeshamaliza hata milango, tunabakia vitu vidogo vidogo tunamalizia. Kuna umeme umeona umefika, na tunazungumza na mtu wa SUWASA ili tuweze kuleta maji hapa ili huduma iweze kutolewa. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uweze kutembelea kituo hiki na kutoa maelekezo na maagizo yako ambayo utayatolea.
Nashukuru Mheshimiwa DC, habari za asubuhi. Mkurugenzi za asubuhi. Jamani, mmeamkaje huko? Haya, marhaba. Nawapongeza manispaa. Watu wanasema ngoma na mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kituo mimi nakiona ni kama vile kimekwisha. Bila shaka wanajua. Kwa hiyo umeshafanya hivi kazi umalizie wenyewe waone kwamba kuna kazi imefanyika. Lakini kwa manispaa mimi nawapongeza. Fedha imeweka mradi mpaka unakamilika umefika hivi. Nawapongeza sana. Hongereni. Huo ndio mwendo. Sawa.
Aidha, kiongozi huyo alitembelea shule ya sekondari Uhamaka kukagua nyumba za 2 in 1 ambazo tayari zimeanza kutumika, huku akiwasisitiza walimu kuhakikisha wanajenga vyema wanafunzi wao kuwa bora.
Tisa. Una form 1 mpaka mpaka form 4. Hongera, shule kazuri. Sisi tunachotaka nyinyi mpige kazi. Nguvu nyingi serikali inaweka. Mheshimiwa Rais anawapambania sana watoto wetu. Hela kama hivi unavyoziona ni nyingi zimekuja. Sasa na nyinyi walimu mtusaidie ili watoto wetu hapa wafanye kazi, wasome, watoke vizuri. Lakini mimi ni muumini wa mtoto akitoka form 4 awe amekamilika. Anasoma darasani na kazi za nje. Dalili nimeanza kuiona, maua nayaona. Hivyo akikua ndio na yeye nyumbani kwake anatamani mazingira, apande hata mikorosho miwili mitatu. Kwa hiyo mwafanyishe kazi ya watoto, sio tu anasoma hapo amekaa kama mawe, sogea rudi.
Sawa mkuu.
Mimi nataka wasome kama sisi tulivyosoma, na ikibidi kama mbata zitembee ili maisha yakae.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi tumechapa wengine mpaka leo, ndio maana tumefika hapa.
Tunatekeleza.
Kwani tumeharibika wapi?
Hapana.
Wakati tunadanganyana tu, watoto tunawaogopa ambao tumewazaa sisi wenyewe. Lazima mtoto arekebishwe, lakini najua tutamrekebisha katika staili ya kulingana na umri wake na nani yake. Adhabu anayopewa inaendana na kosa na umri wake aliyokuwa nao, lakini kubwa kazi iendelee mwalimu.
Hamna shida.
Iendelee. Mimi nawashukuru, sikuwa na ziara hapa lakini
Hata hivyo, kiongozi huyo amewasisitiza SUWASA kuhakikisha ujenzi wa mabwawa ambao unaendelea kwa sasa kuwa bora na mkandarasi anasimamia vyema ili kuepuka ukarabati wa mara kwa mara.
Eneo la Manga. Kabla ya hapa Singida hatukuwahi kuwa na mabwawa kabisa ya maji taka. Kwa hiyo ilikuwa mabwawa ya maji taka, maji taka yakinyonywa kwenye majumba yetu walikuwa wanaenda kumwaga, wanaendelea kumwaga porini. Ambayo kimazingira nayo huwa sio nzuri, sio salama. Kwa hiyo tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba mwaka jana tulipata kibali na zikatolewa fedha advance payment ya shilingi milioni 519 kwenye hiyo 1.73 billion. Kwa hiyo alilipwa mkandarasi sehemu ya malipo ili aanze kazi, na alianza mwaka jana mwezi Mei, na mwaka huu mwezi Novemba ndio muda wa kumaliza mradi. Na ukikamilika huu, ina maana sasa tutaacha kumwaga porini, tutakuwa tunakuja kumwaga maji taka hapa, na vile vile kwenye outlet kule anakotoka yatatumika kwa shughuli zingine za kilimo.
mimi kwangu hii ni baraka njema na ni baraka kubwa, kwa sababu tunaposema sisi tuko mjini, hata ile lifestyle yetu lazima kuwe na mifumo na miundombinu ambayo inawafanya watu wetu waishi kwa amani na hasa afya zao. Kwa hiyo sisi huku kwetu ni mradi mkubwa sana.
Lakini kama ulivyosema, mradi huu wa bilioni 1.7 ni fedha nyingi hizi ambazo zimekuja hapa Singida. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza. Ukisema kazi zinafanyika, basi ni kama hizi wananchi waweze kuona. Lakini rai yangu kubwa kandarasi ni kuhakikisha kwamba ile thamani ya fedha ionekane. Huu mradi ni wa miaka mingi, hatutegemei ndani ya miaka miwili mitatu tuje tena kwa ajili ya maboresho. Kwa hiyo meneja umbane, muhakikishe kwamba zile standards zote zinafuatwa ili huu mradi wetu unapokwisha basi ukatoe yale mambo ambayo tunayatarajia kuyafanya. Lakini kama ulivyosema mwenyewe, huu ni mradi ambao mradi unazaa miradi mingine. Kwa hiyo sio kwamba tunaenda kudampu tu hizi pesa hapa tunaziacha. Kwa hiyo kwa maeneo ya karibu tutawaagiza wataalamu wetu waje waandae angalau hivyo vitalu vya bustani, ili kweli mtu anapofika hapa aone kwamba sio tu tunamwaga maji taka, lakini maji yale yale taka yanageuka kuwa ni fursa kwa mambo mengine, na hasa kwa mkoa wetu ambao mvua ni chache sana.
Mkuu huyo wa mkoa ameendelea kuipongeza Manispaa ya Singida baada ya kuikagua zahanati ya Ititi na aliweza kusisitiza haya.
Uwezo mdogo wa kituo, bahati nzuri tuna vituo tayari vinafanya kazi, hospitali tunayo, lakini kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata huduma. Lakini wakina mama niwapongeze, lakini najua meza ni kliniki au mmeleta watoto wanaumwa, lakini watoto wote naona ni wazuri na wana afya nzuri. Hongereni sana, hongereni sana. Na hii kazi kubwa mnayoiona hii inafanywa na mama yetu, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anataka wakina mama wote, wakina baba wapate huduma katika eneo la karibu kweli kweli. Kwa hiyo hata unatembea kwa miguu unaenda zahanati, unatembea kwa miguu unaenda kwenye barabara iliyokuwa nzuri unapata maji. Hayo ndio malengo ya serikali. Kwa hiyo sisi hatutaki tuwapotezee muda, muendelee kupata huduma, na kwa kweli mtumishi wetu tunakushukuru sana. Endelea kuitenda hii kazi ya Mwenyezi Mungu, na wewe Mungu atakupa katika fungu lako. Asante sana.
Mtazamaji, kwa taarifa na maendeleo ya miradi mbalimbali ya Manispaa ya Singida, subscribe na kuview channel yetu ya YouTube ya Singida Manispaa Official, bila kusahau kulike channel zetu za Singida MC kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter.